Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Lakini jijini, mji mkongwe, ikiwa kuna mpango wa kusema watu ni marufuku kuingia na gari zao. Kwa mfano, rasmi mipango miji inachukua muda. Inachukua muda, unasikiliza mawazo ya watu, unakwenda nyumba kwa nyumba kupata mawazo ya watu, kuangalia hali ya mazingira na kuweka alama ya kuonyesha kuwa tunajaribu kuwa na orodha ya matatizo ya wananchi katika mtaa fulani au mitaa yote. Kwa hivyo inachukua muda wa kama kiasi miaka 10 kutengeneza mpango miji, na kutokana na idadi za watu kukua kwa kasi hapa mji wa Zanzibar, wakati unapomaliza kuandika ripoti ya mpango miji, mpango utakuwa wa mji ambao ulikuwepo miaka 10 nyuma, na baada ya miaka 10 idadi za watu zitakuwa zimekuwa 500,000 kuliko zilizokuwepo zamani. Kwa hivyo, kwa mfano mzuri, wakati wa mpango wa mji wa mwaka 68, mji huu ulikuwa na watu kiasi 50,000 mji mzima. Baada ya miaka 10 walipofanya sensa ya mwisho wa miaka ya 70, waligundua kulikuwa 170,000. Baada ya miaka mingine ilikuwa 230,000. Na sasa kuna mkoa wa mjini Magharibi, kuna sehemu ambayo inaitwa mji, ni wilaya ya mji. Lakini sasa kwa kweli kuna wilaya hizo mbili za magharibi, wilaya A na B ya magharibi, serikali ililazimishwa kugawa kwa sababu zimekuwa mpaka wilaya, hata wilaya A peke yake kuna watu kuliko mjini, na B kuna watu kuliko mjini. Kwa hivyo kwa ujumla kuna milioni 1 hapa, wakati bado kuna 300,000 mjini. Lakini ndo zaidi watu wanaishi kwenye suburbs zile za magharibi. Ukienda kule magharibini unaona kwa kweli si suburbs tena, ni miji. Na sasa serikali tena inajitahidi katika mipango yake kujenga sehemu kama kule Tunguu, Mwanakwerekwe, na tunaweza kusema kiasi fulani wamefanikiwa katika mipango hiyo ya kujenga mpya sehemu za mji. Lakini kutokana na idadi za watu kukua kuliko kasi ile ya kujenga, kasi ile ya kupanga, tayari mji umeshazidi hali ya barabara zote, hali ya umeme, hali ya maji. Na ukienda kwa mfano sehemu ya Forodhani ambayo ni muhimu sana ya biashara ya utalii, ni pahala pazuri kwa watu, wananchi wenyewe wa kawaida wanaokwenda kule kila usiku, lakini kuna idadi za watu kule Forodhani kuliko nafasi za kukaa, kuliko nafasi ya kufanya chochote kule. Ukiangalia mji mkongwe, gari zake zimezidi mara 100 ya uwezo wa barabara hizo ndogo. Kwangu mie, katika fikra zangu, katika mipango miji, ukiangalia miji ya zamani ya Ulaya, gari zimepigwa marufuku. Kwa mfano, mwaka jana nilikuwepo mji wa Venice, na mji wa Venice kwa kweli unafanana sana na mji mkongwe, licha mara vichochoro vile vitakuwa vya maji. Lakini ukiangalia kuna mwisho wa gari.
Kuna daraja kutoka bara Italy unaingia, kuna pahala pa kuwekea gari kule kisiwani kwa Venice. Unaweka gari kule, basi inakuja, mwisho wake hakuna magari yoyote. Kuna maboti ndogo ndogo haya, lakini watu wanalazimishwa kutembea kwa miguu. Na ni sawa sawa na mji mkongwe ninavyoona mimi, kwa sababu mji wao wa Venice umewezwa na watalii. Kuna watalii wengi sana, mpaka wao wameweka kiwango cha kusema kwa wiki fulani tunakubali tunaweza kuwa na watalii wangapi, sijui. Zaidi ya hapo hawawezi. Hata ikiwa hoteli zimefungwa kutokana na hali ya watalii kuzidi, na watu wote wanalazimishwa kutembea kwa miguu. Wangefanya mambo kama haya, kuweka parking kwa mfano walivyofanya huko Malindi, na gari zote ziwekwe kule. Wacha unaweza kutumia bajaji, pikipiki, Vespa, baiskeli, hizo ndogo ndogo zingefaa. Na bila shaka gatini kule bandarini lazima kutakuwa ni lori na gari kubwa hizo. Lakini jijini, mji mkongwe, ikiwa kuna mpango wa kusema watu ni marufuku kuingia na gari zao, itasaidia mambo mengi kama haya. Lakini ndo mimi tu. Sababu nzuri ninavyoona mimi, baada ya mapinduzi Mzee Karume alikuwa na hamu ya kuwasaidia wananchi, na hasa yeye alikuwa anahisi sehemu ya ng'ambo ni sehemu duni na sehemu ya watu maskini, na alijitahidi kujenga nyumba hizo za Kikwajuni, za Kilimani na za nini Michenzani, ili kuwapa watu nyumba ambazo zilifaa falsafa yake, na alitaka watu wote wawe na nyumba zenye umeme na nyumba za kutosha kwa watu wao, na alifuata design ya Jerumani ya siku zile, Jerumani ya Mashariki. Kwa hivyo alijitahidi na alijenga nyumba hizo au alijengesha nyumba hizo kwa watu wengi. Lakini kwa bahati mbaya tunaweza kusema wakati wa ukoloni ng'ambo imesahuliwa. Wakati wa baada ya mapinduzi si kama kwamba unaweza kusema ng'ambo imesahuliwa, lakini kiasi fulani imedharauliwa. Kwa hivyo utamaduni wake, mila yake, michezo yake, nakshi yake, jina za mitaa, hali ya ujenzi wa kienyeji, hata michezo ya dansi ya ng'ambo imesahuliwa wakati wa ukoloni, kwa sababu waliwadharau watu weusi. Alafu baada ya mapinduzi, kwa sababu serikali ya mapinduzi ilitaka kujenga tena mji na kuweka kila kitu kiwe ni modern, kiwe ni ya design fulani ya kuleta maendeleo. Na kwa hivyo ikachukua muda mrefu sana baada ya mapinduzi mpaka watu wakaanza kuisifu ng'ambo. Kwangu mimi naona katika karne ya 21 tu unaweza kusema serikali ya mapinduzi ikaanza mwaka 2010 kujali sana historia ya ng'ambo, lakini kutokana na kuchelewa katika mipango, serikali ilitengeneza mipango mizuri sana miaka hiyo ya kuanzia 2010 mpaka 2020 kulikuwa mipango mingi sana mipya ya kuizingatia ng'ambo katika mipango, lakini walichelewa sana wale watu kuendesha Mipango hiyo. Ndo sababu mambo mengi sana ya maana ya historia ya ng'ambo, ikiwa ni majenzi, ikiwa ni majina ya mitaa, ikiwa ni michezo, mambo yale mengi yalitoweka. Walijitahidi kuzifufuka tena hizo, lakini walichelewa sana, na inaonekana kuwa mambo mengi yametoweka. Mpaka mimi nilipokuwepo hapa kuishi mwaka 91 mpaka 92, nikitembea kwenye mitaa hiyo ya zamani ya ng'ambo, siwezi kutambua hali ya mandhari kwa sababu mambo mengi yamebadilika. Sio mambo yote ambayo ni mabaya. Kwa mfano, rais wa hivi sasa amejenga sana hapa na kuna mabadiliko mazuri. Kwa mfano, ile suk ya Zanzibar inafuata design ya Zanzibar na inasaidia nchi kusonga mbele. Kwa hivyo siseme kuwa kila kitu kibaya cha hivi sasa na watu wamesahau historia, lakini mambo mengi ya maana yametoweka katika miaka hii 61.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.